Karibu mwalimu, utufundishe. Karibu.
Asante sana. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe tena. Leo tutaangalia kidogo kuhusu kilimo cha shambani. Najua wengi wetu hapa ni wakulima, lakini tunalima kwa mazoea, tunaotesha kwa mazoea, tunapalilia kwa mazoea na tunavuna kwa mazoea. Unapata gunia 2 ya mahindi kwa hekta moja, unasema asante Mungu. Lakini ukija kupiga mahesabu umeingia hasara kubwa. Si ni kweli? Aha, sitaki ufanye kazi ambaye haina faida. Hata Yesu mwenyewe hakupenda kufanya kazi ambaye haina faida. Alipokuwa akifundisha akasema, tena alitumia mfano mzuri wa shamba. Akasema mti usiozaa tufanye nini? Tuukate. Kwa hivyo usifanye kazi ambaye haina nini? Faida, ni bora ungeacha. Tumeelewana hapo? Kwa hivyo tuhame katika kuotesha au kupanda au kuvuna kwa mazoea. Tuhamie kwenye kilimo cha kisasa ambaye ni kilimo biashara. Kilimo sasa hivi ni biashara. Hakuna kurudi kule kwa mababu zetu ya kutumia jembe na kuvuna kwa kutumia mikono. Tunabadilisha ili tufanye kilimo cha kisasa ambacho kina tija kubwa. Tuangalie kwa ekari moja. Ekari ni mita square ngapi? 70 kwa 70? Hapana. Ni mita square 4,000. 4,000 ndo ekari moja kitaalamu. Hii ya 70 kwa 70 ni ya Kiafrika. Tumeelewana? Lakini haina shida, tutatumia hivyo hivyo. Hekta moja ina mita square 10,000 ambaye ni mita 100 kwa ngapi? Kwa 100. Tumeelewana hapo? Vyovyote vile utakavyoamua ukitumia ekari au ukitumia hekta ni wewe mwenyewe, inategemea na ukubwa wa shamba lako. Tuangalie kwa mfano kupanda mahindi. Tunaanza kwenye kuandaa shamba. Tunaandaaje shamba? Tunatumia trekta, si ndio? Lakini trekta hii usipoangalia vizuri linalima, lina lau mara ya kwanza, yani linalima mara ya kwanza linaacha mabonge makubwa makubwa. Wakati ukija kuotesha ile mahindi au maharagwe uliyootesha inashindwa kufanya nini? Kutoka juu. Kwa hivyo tunatakiwa tulime na trekta alafu tufuatilie na haro. Lakini ukipata mtu ambaye ni anajua kulima vizuri kwa trekta, anaweza kuilima ili udongo wako uwe tifutifu ndio uweze kufanya nini? Kuotesha na ile zao liweze kutoka kwa haraka. Tumeelewana hapo? Wakati wa trekta lalima usiwe mbali, kwa sababu unakuta mwingine anakuachia mabonge mabonge, alafu anaacha mitaro. Mvua ikija inafanya nini? Inapita, inasomba yale ile udongo ambao wenye rutuba. Wakati tunapootesha tunaotesha nini? Tunaotesha mbegu, lakini mbegu hii itafute mbegu ambaye ni mbegu bora. Tumeelewana hapo? Mbegu bora ni mbegu ya aina gani? Mbegu bora ni mbegu ya aina gani? Iwe inaweza kuzaa vizuri kulingana na ukanda. Tunaangalia kuhusu ukanda, tuna ukanda wa chini, tuna ukanda wa kati na ukanda wa juu. Ukanda wa chini kabisa ni sehemu ya pwani ambayo tunaangalia urefu kutoka baharini. Ukanda wa kati ni kama hapa maeneo ya hapa, lakini ukanda wa juu ni kule milimani kama maeneo ya Marangu ambapo kuna mvua nyingi. Kwa hivyo usichukue mbegu ambayo ni ya ukanda wa chini ukapanda ukanda wa juu, hautafaidi. Kwa hivyo kila eneo au kila kanda lina mbegu yake na imeandikwa vizuri kwenye ile mfuko wa mbegu. Tumeelewana? Hapa kwa Upande huu wa kanda ya kati ungepanda mbegu nzuri kama Sabasaba ya Dekabu inafanya vizuri kabisa, lakini wengi wetu tumezoea kutumia tumbili, si ndio? Unapata vimahindi vidogo vidogo kama vitumbili si ndio? Kwa hivyo usitafute mbegu ambayo inakupa tija kidogo, tafuta ambayo ina uzao mkubwa. Pioneer pia inafanya vizuri, lakini shida ya Pioneer ni kupekechwa wakati wa kuhifadhi. Tumeelewana hapo? Zamseed, mbegu ya Zamseed inafanya vizuri ukanda wa juu, upande kama huko upande wa Marangu na upande ambao ni mlimani, kuna baridi lakini mvua ni nyingi. Tumeelewana hapo? Ukishachagua mbegu bora, ndio sasa unaanza kupanda. Tunapanda kwa kutumia nafasi iliyoelekezwa. Tumeelewana? Nafasi iliyoelekezwa, tuseme kwa mfano mahindi, tunapanda sentimita ngapi kutoka mstari mmoja hadi mwingine? Najua wengi ni wakulima hapa. Au tunaingia tu shambani tuanze kazi, vibarua tumepanga, mwisho wa siku tunafanyaje? Tunawasubiria tuwalipe waondoke. Lakini unakuta wamekupandia ambavyo sivyo, au wamezidisha mahindi, mbegu za mahindi 5 kwa shimo moja. Tumeelewana? Tunapanda sentimita ngapi? 75 kutoka mstari mmoja hadi mwingine. Lakini kutoka kwa mahindi moja hadi nyingine tunapanda sentimita 35, ambapo hapo ni punje moja ya mahindi. Tuko pamoja? Kama unatumia punje mbili tunapanda 90 kwa 50. Tumeelewana hapo? Mapunje mawili kwenye shimo moja. Na shimo usilichimbe kama shimo la miti. Shimo linatakiwa kuwa juu juu, ile mahindi iweze kuchomoza vizuri au mbegu ndogo ya size ndogo iweze kuchomoza vizuri. Lakini sio uchimbe shimo kubwa alafu useme mahindi yangu haijafanya nini? Haijatoka, kwa sababu umeikandamiza chini. Wengine wanapenda kuotesha baada tu ya mvua kunyesha, wakati kuna tope. Sasa wakati anapofunika ile tope linakuwa nini? Linakuwa nzito, haiwezi kuchomoza. Ni vizuri uoteshe kabla tu mvua haijanyesha. Lakini pia mna simu hizi za smartphone, si ndio? Baadhi yenu mna simu za smartphone, unaweza kuangalia mabadiliko ya hewa au watakupa taarifa za mvua zinaanzia lini. Tuko pamoja? Ukiweza kuangalia zile taarifa za mvua zinaanza lini, unaweza kuweka mpango wako vizuri. Sasa hapo tumeshaandaa shamba na tumeshaotesha. Tuko pamoja? Tunakoelekea ni kufanya nini? Tunapalilia kwanza. Wakati wa kuotesha tunatakiwa tuoteshe kwa mbolea. Mbolea hii ni mbolea ya DAP, ambayo mbolea yote yenye phosphorus, madini ya phosphorus. Sawa? Mbolea nzuri ni ile ya DAP, unaweka wakati wa kuotesha, unaweza weka wakati unaotesha kwenye shimo, au ikishachomoza tu unafanya nini? Unaweka gramu 5. Gramu 5 tunapima na hichi kizibo hichi cha maji ya Kilimanjaro, si mnakijua kile cha kufunika, au ile ya soda, ile ni gramu 5. Lakini wengine wanapenda kufanya kiurahisi, wanachota tu wanarusha. Anasema anayepata na apate, na anayekosa afanye nini? Akose. Mwisho wa siku anangojea nini? Mafanikio. Tumeelewana hapo? Ubadilika. Chota, tumia kizibo, mwaga karibu na nini? Na shina. Usikaribishe zaidi kwenye shina kwa sababu itachoma. Weka sentimita 5 kutoka kwenye nini? Kwenye shina. Tumeelewana hapo? Baada ya kuotesha, kwa hivyo unapalilia. Tunapalilia baada ya siku ngapi? Baada ya majani kuota, unaangalia tu majani yameota.
Inategemea jinsi ulivyoandaa shamba pia, sawa? Kama umeandaa vizuri baada ya siku 21, sawa, unaweza ukapalilia, na ukishapalilia vizuri hiyo hiyo, baada ya siku 21 tunaweka mbolea. Mbolea hii ni ya urea au mbolea yote yenye nitrojeni. Tuko pamoja? Mbolea ya nitrojeni inasaidia katika kukuza ule mmea ukastawi vizuri na ukaweza kuipa chakula cha kuweza kutengeneza muhindi. Tuko pamoja? Ukishaweka mbolea, kama ni mtu wa kumwagilia, unamwagilia. Lakini tafuta siku ambayo mvua imenyesha vizuri, ili ile mbolea iweze kufanyaje? Kufyonzwa na maji, yani iweze kuyeyuka kwenye maji. Ukiweka wakati wa siku ambayo haijanyesha au ni kavu, itaenda juu, itayeyuka na itasaidia katika mmea wako. Tumeelewana mpaka hapo? Palilia vizuri, kama kuna magonjwa unapiga dawa, kama kuna wadudu ufanye nini? Upige dawa. Sana sana wadudu ambayo inasumbua ni yale viwavi jeshi, si ndio? Imekuwa ni hatari katika zao kwanza la mahindi, na viwavi jeshi vinakula shina ile ya mahindi, vinakula pia matawi na vinakula maua. Kwa hivyo ni mdudu ambaye ni mharibifu, na hawa wanatokana na kiwavi cha vipepeo wale weupe. Ukiona vipepeo weupe, hao ndo wanataga mayai. Wakishataga mayai, yale mayai yanaunguliwa yanakuwa viwavi, na hao viwavi jeshi ndo wanasumbua katika zao hili la mahindi. Tupige dawa ambayo ni elekezi. Wengi wanapiga Maltiafa. Maltiafa ni dawa nzuri, sema inaweza ikaathiri vizazi vyetu kwa sababu inakaa kwenye muhindi muda mrefu. Tumeelewana hapo? Inakaa kwa muda mrefu sana na inaweza kuathiri afya zetu kwa ajili ya ile dawa. Sasa tumefika wapi katika kupalilia, si ndio? Na kuweka mbolea. Tuko vizuri mpaka hapo? Tunaendelea kwenye nini? Kuvuna? Bado. Bado kuvuna, si ndio? Tunarudia mbolea kwa mara ya pili, sawa? Weka mbolea kwa mara ya pili. Mbolea hii utarudia ya urea au yenye nitrojeni yoyote. Siku hizi kumekuja na ile mbolea ya ruzuku, lakini mbolea hii ya ruzuku haina tija sana. Usipende kuchukua mbolea hii ya ruzuku iliyoletwa kwa bei rahisi. Nimejaribu lakini mafanikio yake sio mazuri. Tumia mbolea kama hii ya Yara ambayo ni Nitrabo, iko vizuri sana. Ni kwa vile tu serikali naye haijaangalia vizuri na ina wataalam, lakini wanafanya makusudi. Tuko pamoja? Lakini kwa sababu ni ya wakulima, wanasema wakulima ni watu wa chini. Lakini uwe sio mtu wa chini. Tuko pamoja? Tunataka faida. Tukisharudia kuweka mbolea mara ya pili, tunasubiria siku 90. Kama kuna majani unaweza kupalilia, lakini kama hamna majani hamna haja. Tuko pamoja? Tusubirie siku ngapi? 90. Siku 90 unaweza ukavuna mahindi yako kwa ajili ya kuchoma, lakini inakuwa haijakauka vizuri. Ikikauka vizuri inaweza chukua siku 120. Tumeelewana hapo? Imekauka vizuri kabisa, unaweza kuvuna. Unaweza kuvuna kwa kutumia tu mikono ukamenya, lakini kuna mashini ambazo zipo kwa ajili ya kuvuna. Kama una eka 5 6, inakuwa ni ngumu kuvuna kwa mkono. Kuna mashini ambayo inaitwa combine harvester, inaweza kuvuna na kupukuchua. Hapo hapo. Hiyo mashini Inatumika sana na watu wenye nini mashamba makubwa, kwa heka 5, 10 unaendelea, lakini huo muotesha kwa mstari iliyonyooka. Tuko pamoja? Kama una heka moja, hiyo itabidi uweke tu watu wa mkoa, alafu utumie mashini ya kawaida kupukuchua. Tumeelewana hapo? Lakini sijasema kwamba una uwezo wa kununua ule mashini, ni mtambo mkubwa sana. Sawa? Kwa utumie ambacho unacho kwa wakati huu. Utakapoendelea unaweza kununua ama kukodi huo mtambo wa kuvuna na kupukuchua. Tumeelewana hapo? Usije ukawaza sana nitapata wapi hela ya kupata huu mtambo. Hujanunua pikipiki, unataka ununue gari kwanza na hela haitoshi. Tumia ambacho unacho kwa muda huo. Tukishavuna, anika ile mahindi iweze kukauka. Lakini pia tuna mashini ambayo ni ya kukausha, inatumia umeme, tunaita dryer. Kama unaweza kupata ile mashini unaweza kuitumia, lakini kama hauna unaanika tu kwenye jua vizuri, inakauka, alafu unahifadhi. Katika kuhifadhi, tunahifadhi kwenye, unaweza kuhifadhi kwenye magunia, magunia ya kisasa yenye mfuko ndani ukahifadhi, ila usihifadhi ikiwa nusu, itapata unyevunyevu iwe ibadilike tena ianze kutengeneza fungus. Tumeelewana? Yule mfuko kama ni ule mfuko ambao ni una karatasi ya ndani, tunaita ni mifuko hifadhi. Unaifunga, unajaza kabisa, unafunga. Usiachie hewa iingie ndani. Ukiachia hewa iingie ndani, yataota nini? Fungus, alafu mahindi yako itaanza kuwa na rangi ya kijani. Kwa hivyo ile mahindi yote itakuwa imeharibika. Kama unatumia pia mapipa, hakikisha pipa lako ni kavu, unajaza kabisa mpaka juu. Ukiacha nafasi au hewa ingie, kitu ni kile kile, inaanza kufanya nini? Kubadilika. Na hii ni sumu kuvu, tunaita sumu kuvu, na hutajua unapotumia hii sumu kwa sababu haina harufu. Mwishoni utakuja kupata madhara ya kansa na utashindwa kuendeleza familia yako. Tumeelewana eh? Sumu hii pia wengine wanachukua yale mahindi wanafanya nini? Wanalisha kwenye kuku na nguruwe, si ndio? Ehe. Kumbuka ule mnyama anapokula anapata tena, anatupata ile sumu. Na wewe unataka unamchinja ule kuku, unamchinja ule nguruwe, unakula na wewe pia. Tuko pamoja? Na kuna watu walishakufa kwa ajili ya sumu hapo kwa hapo. Umepika ugali wako, kumbe ile mahindi ina sumu kuvu. Baada ya dakika chache unashindwa kupumua, wamekufa. Tumeelewana? Usiue watoto au usijiue kwa ajili ya kutokujua. Tuko pamoja? Sasa kama una hifadhi, nimesema hifadhi kwa kutumia mifuko ambayo tunaita mifuko hifadhi, na pia kama unatumia mapipa, hakikisha pipa lako limekauka, liko vizuri na ufunge kabisa. Kama unauza, hakikisha unauza kwa nini? Kwa kilo, au kama ni kwa mfuko, hiyo mfuko ina kiasi gani? Sio unaambiwa tu bei ni shilingi ngapi sasa hivi? 70, 70,000. Unamjazia mpaka juu, anafurahi zaidi, lakini wewe unaenda nini? Hasara. Tuko pamoja? Kwa hivyo zingatia, ukizingatia hizo stage zote za upandaji mpaka kuvuna, utavuna kiasi gani kwa heka moja? Gunia 25 na zaidi. Kuna watu wameshapata gunia 25 hapa? Au ni wa gunia 2 alafu unasema asante Yesu. Nataka upate gunia 25 na zaidi ili uweze kutoa shukrani, si ndio? Uweze kutoa shukrani ya mazao, hata Yesu atazidi kukubariki zaidi. Na nimesema Kwa sababu hii ni kazi ya mikono yetu, inahitaji pia uwe na imani. Mwamini Mungu, mwamini Yesu kwamba atalinda mazao yako, atayahifadhi vizuri na utamtolea shukrani. Niache tu hapo kwa leo, alafu siku nyingine labda tutaendelea na shule nyingine ya masuala ya mboga mboga na vinginevyo. Tuko pamoja? Basi mpigie Yesu makofi.
Amina. Asante mwalimu.
Asante sana.
Asante, nashukuru. Amina, amina. Mimi nimefurahi sana.